Kama kawa kama dawa, mtazamaji wa Timamu TV, na kukaribisha kwenye exclusive interview. Niko na mshikaji anayefahamika kwa jina la Kala Jeremiah. Unafahamu kwamba sasa hivi ametabiri. Kumbuka Pablo Mnatini aka Pablo tunaosimamia mchongo mzima kutoka kipande hiki hapa. Big brother, mambo vipi?
Shwari kabisa ise.
Umekuwa mtu ambaye mwanzo umefanya sana hip hop, umechana watu, umeimba gospel, umefanya nini? Sasa hivi umekuja na natabiri. Kitu gani kimekusukuma sasa ukasema nakwenda na hii?
Natabiri kwanza nilitaka kuongea kitu ambacho kitamkutanisha, kitamfanya mwanadamu awe karibu na Mungu wake. Nilitaka kufanya kitu ambacho cha kumgandanisha mwanadamu na Mungu wake, kwamba mwanadamu asimwache Mungu, mwanadamu akae karibu na Mungu, mwanadamu amrudie Mungu wake. Lakini nikaona nitumie wazo mbadala, yani nisiseme tu kwamba mrudieni Mungu sijui, nikaamua niwatabirie mambo ambayo yatatokea kama watakuwa wako mbali na Mungu. Changamoto ambazo zingine tayari zishaanza kutokea, magumu ambayo tayari yashaanza kutokea mengine, lakini yanatokea kwa sababu watu hao wako mbali na Mungu. Kwa hiyo lengo langu ni kumsogeza mwanadamu kwa Mungu, kwa sababu wanadamu wote tuliumbwa kwa mfano wa Mungu na wanadamu wote tuliumbwa ili Mungu tumwabudu yeye. So
Ikitokea yale ambayo umeyazungumza huko mbele yakatokea, watu watakuchukuliaje? Ni kweli mtabiri au ndo kile ambacho ni sanaa tu mzee?
basi kwanza niseme ukweli kwamba mimi nilishai kutabiri vitu vingi vikatokea. Nilishai kutabiri habari za Babu Seya, umeelewa bwana. Nishaongea vitu vingi ambavyo baadaye vikaja vikatokea, sio unanielewa? Kwa hiyo mimi kufanya kitu alafu kikaja kikatokea baada ya miaka kadhaa mbele, au watu ndo wakashtuka miaka kadhaa mbele, hiyo kwangu ni kawaida. Kwa hiyo itakuwa sio mara ya kwanza. Kwa hiyo tayari ni mtu ambaye nimesha kufanya vitu ambavyo nikakisema leo kikaja kikatokea baada ya miaka 5, baada ya miaka 6. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kutabiri ni kitu ambacho tayari nimeshakifanya, lakini safari imefanya kama official. Nimetabiri kwa maana ya kwamba nimeongea vitu ambavyo vitatokea in future, lakini vingine ambavyo tayari vinatokea, viko ambavyo nimesema ambavyo vishatokea tayari, lakini viko ambavyo nimesema ambavyo vitatokea. Na lengo la kuvitaja ambavyo vilishatokea tayari ni kumfanya mtu pia asitishike sana kwamba bwana jamaa, mbona nimeongea vitu ambavyo tayari hata vilitokea wakati wa mwanzo wa dunia, kama ambavyo Adamu na Hawa walivyofanya kosa bustani ya Eden, waliambiwa utakula kwa jasho, na mimi ndo mstari ambao nimeanza nao, utakula kwa jasho, utazaa kwa uchungu, ambao ni kauli ya Mungu aliisema enzi za Adamu na Hawa. So niliamua kuongea vitu ambavyo vingine vilishatokea na vingine ambavyo vitatokea, ili nisimshtue sana mtu akisikia tu vitu ambavyo vitatokea baadaye ambavyo hajawahi kuvi experience, pengine labda watu wangeshtuka sana.
Kwa sasa hiki ambacho umekifanya, umeshirikiana na Walter Chilambo. Walter Chilambo ni mtu ambaye ameamua kujimegea kipande chake kusema sasa mimi nasimamia kwenye gospel na naachana na mambo ya kidunia. Tutegemee lipi kutoka kwako? Utafuata nyayo za Walter ama utaendelea kusimamia huku unapiga kote kote?
Mimi nafanya mziki ambao ni mziki ambao naamini unampendeza Mungu siku zote. Nafanya mziki wa kijamii, mziki ambao lengo lake ni kuisaidia jamii, kuivusha, kuipeleka sehemu nyingine. Nimeshafanya nyimbo kuhusu watoto yatima, nimeshafanya nyimbo kuambia vijana kupambana, nimeshafanya nyimbo kuambia watu wasikate tamaa, nimeshafanya nyimbo kuwatetea watu wanyonge, nadhani hiyo yote ni kitu ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani nimesimama.
Lakini kuna ile kwamba sasa bwana namwimbia Mungu official.
Okay. Hiyo, mimi nadhani huduma yangu yote ambayo naifanya tokea naanza bado naamini Mungu anaipokea kwa sababu inasaidia jamii. Kwa maana kwamba sasa nijikite kabisa moja kwa moja kwenye gospel, kwamba sasa naachana kabisa na nyimbo za kijamii na nini. Hiyo kwa kweli mimi sidhani kama itakuja itokee hiyo, lakini kwa sababu ambacho nakiona mimi tayari nafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo sitaki tena kufikiri kwamba iko siku nitaona kama ndo natakiwa sasa kufanya kazi ya Mungu wakati tayari nimekuwa nikifanya kazi ya Mungu.
Tukirudi sasa kwenye game nzima ya hip hop, umekuwa ni mtu ambaye una miaka kidogo, game unaitambua nje na ndani. Ukiangalia game ya hip hop na vile inavyopokelewa kwenye jamii na airtime kwenye mamedia.
Sioni maajabu ambayo anafanya mtu mwingine ambaye anafanya muziki wa tofauti na wangu na ambacho mimi labda nakifanya. Sioni utofauti sana kwa maana ya si mafanikio au nini, mimi sioni sana utofauti. Kwa ujumla labda muziki wetu tuseme kwa ujumla haujaweza kutulipa vizuri wasanii wote tu kwa ujumla. Lakini huwezi kusema kwamba muziki wa hip hop au haulipi huu mwingine unalipa, hapana. Nadhani mimi ninachokifikiria, ili muziki wako ulipe ni lazima upendwe na watu. Sasa mimi kwa mfano mimi ni miongoni mwa watu ambao muziki wangu naufanya haumbagui mtu kabisa. Yaani shehe ataupenda, askofu ataupenda, mwinjilisti ataupenda, kijana, bibi, babu, unaniambiaje kwamba muziki sio mimi?
Tukirudi kwa upande wako, mziki ni biashara na mashehe nani wanaupenda? Tuambie mafanikio gani unayo mpaka sasa hivi toka umeianza game nzima ya Bongo Flava?
I say mimi mafanikio yangu ni makubwa sana. Kwanza fanikio la kwanza ni ile heshima ambayo ninayo kwenye jamii. Heshima ambayo naweza nikagonga mlango wote ukafunguliwa na nikaongea na mtu yoyote akanielewa. Yaani mtu yoyote anaweza akanipokea na akafurahi kunipokea. Sio Unaelewa? Yaani kwamba mimi naingia popote na naonekana nafaa kuingia popote. Ile respect kubwa sana ambayo ninayo, naheshimika na watu mbalimbali. Hicho ni kitu kikubwa sana, hayo ni mafanikio makubwa sana kwangu mimi. Sio kila mwanadamu anaweza kupata kibali kama nilichonacho mimi. Nimepata kibali kikubwa sana mbele ya jamii nzima kwa ujumla. Mafanikio mengine ya kimaisha ya kawaida, hayo siwezi kuyataja, lakini nalitaja hilo kwa sababu naliona kama ni fanikio kubwa sana kupata heshima kubwa kwenye jamii yangu. Hilo ni fanikio kubwa sana. Naendelea kutabiri, vikwazo vya dunia hamtaweza kukabiri, mtaulilia utumwa ili mpige madili, tembo ni wenu ila mtawafanyia ujangili, mtauangili kisha mtamkabidhi Mr. Billy. Kama hamtatubu haya ndo ya tajiri, mtatega antena na bado picha tayumba, mtafariji nyoyo zenu kwa sauti ya kuimba. Ya bana, naitwa Kala Jeremiah, unatizama Timamu TV. Respect.
Nimemalizana na Big Brother Kala Jeremiah, umeyasikia mengi sana. Unawezekana ukawa na elimu lakini ukawa huna kipaji. Kumbuka Pablo Mlatini, nimekuletea kile ambacho nastahili kukifahamu kutokea kipande hiki hapa. Mimi nasema na sign out mpaka muda na wakati mwingine kutokea hapa. Bye bye.